Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mimi naitwa Hussein Saidi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mchezo wa leo tumeona unbeaten 49 kwa Yanga ambao alikuwa akitamba nayo, lakini ameenda kupoteza dhidi ya EF. Ulikuwa unaona ni mchezo aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Yanga wamepiga mpira mzuri, EF wamepiga mpira mzuri, lakini siku zote wanasema ukiua kwa moto utauawa kwa moto, ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Yanga alikuwa ashapoteza toka msimu uliopita. Kigoma akapigwa goli na Ruvu Shooting, Sabilo katupia, wamebebwa bebwa wakakataa, lakini mwisho wa siku wakufa wakufa, leo amekufa.
Sawa sawa, tumeona kikosi cha Yanga ambacho mwalimu amekichezesha mara ya kwanza, na baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kikosi ambacho kilikuwa hakiwezi kupata ushindi mapema kutokana na wachezaji wote muhimu ambao kama Aziz Ki tumeona Morocco walianzia nje. Unadhani hii ni kweli kwa mashabiki wa Yanga kuweza kulaumu hiki?
Hapana, mimi sioni kwamba kuna sababu yoyote mashabiki wa Yanga kulaumu kwamba eti leo kutokuwepo wachezaji baadhi ndo ukosefu wa ushindi. Hapana, kwa sababu kwa namna ya timu waliokutana nayo na jinsi ilivyo kwa msimu huu, sikutarajia kama washabiki wa Yanga wanaweza kuzungumzia masuala kama hayo, kukosa wachezaji wale watatu kwa EF kwamba wanaweza wakakosa nini ushindi. Tumeshuhudia wachezaji kadhaa walikuwa wakosekana kwenye mechi na wanacheza na timu zenye daraja la juu zaidi ya EF na wanapata ushindi. Maele alikuwa hayupo, kuna kipindi hapa Aziz Ki alikuwa hayupo, lakini wenyewe walikuwa wanaendelea kupata nini ushindi. Umeona? Kwa hiyo wenyewe asizungumzie kwamba eti baadhi ya wachezaji kutokuwepo sijui na nini tumefungwa. Hapana. Huu ni mpira una matokeo matatu. Wayapokee kwamba leo wamezidiwa kabisa. Kwa sababu watoto hawajapaki basi wala nini. Watoto wanashambulia, watoto wanafika mbele, watoto wanarudi kulinda. Kwa hiyo mimi nisema wamezidiwa mbinu za kimchezo, wajipange. Wajipange.
Tukiangalia EF, wewe kwa upande wako Simba uliweza kushinda goli moja. Leo Yanga yeye ameenda kupoteza. Ina maana kwenye hili tunaona kwamba Simba kimbinu dhidi ya EF na Yanga kimbinu dhidi ya EF. Simba amemzidi Yanga kimbinu kwenye hilo.
Unajua unapocheza na timu kama hizi mara nyingi maandalizi yanakuwa hayawi makubwa. Ndio mara nyingi tunakwenda kuona kinachotokea kama hicho. Kwa sababu hata Simba mwenyewe niseme ilitokea bahati kupata ile goli, kwa sababu kwa uwanja wa Mkapa unacheza na EF unakwenda kupata goli moja, basi EF kuna kitu ambacho alikuwa amefanyaje, amejipanga. Kwa hiyo Yanga alichukulia kwamba vile dharau fulani kwamba leo hii Simba unashindwa kumpiga hapa kwa Mkapa 1-0, mimi nitampiga nyingi. Umeona? Lakini usiangalie kwamba Simba na yeye alikuwa anahitaji nini? Matokeo. Kwa hiyo tukija kuangalia EF kwa namna fulani, EF atakuwa kabadilika. Kwa sababu si mtu ambaye amepata magoli labda ya zali, ni magoli ya plani, mwalimu kawaandaa. Tuseme unapokutana siku zote na timu kama hizi, anatakiwa wabadilike walimu, wajue kila timu wanaokutana nayo ni ngumu.
Kwa hiyo tutegemee kuona ni EF sasa hivi tunajua ni timu ambayo watu wengi wameichukulia ikiwa inashika mkia. Kwa namna hii tumeona mpira ambao amecheza dhidi ya Simba, tumeona dhidi ya Yanga. Tegemee kuona mabadiliko yote kwa EF na kuja at least kupanda katika nafasi ambazo ziko vizuri.
Kwa namna ya soka la Bongo siwezi nikaipa nafasi. Maana mimi ni mwanasoka, sio mshabiki maandazi. Yaani tusitegemee kuona kwamba EF itaendelea kuwa hivi vibola, kwa sababu ni namna ya timu zetu zilizopo za Bongo. Ingekuwa Uingereza labda imefanya Brighton, ningekwambia hapa imeamka. Kweli Brighton imeamka, lakini kutokana na soka namna na mpira wetu hapa Tanzania, niseme labda bado hatujafikia huko kwamba timu ikiwaka inaendelea kuwaka. Hapana. Hawa ni watu ambao wamezoea kukamia timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, na unapoenda kucheza na mtoto hata kuchukulia na wewe ni mtoto mwenzake, atakuheshimu hata kama hujamheshimu yeye atakuheshimu na atakupa heshima zote. Kwa hiyo mimi nafikiri EF simpi zamana ya kwamba hichi kiwango ambachoendelea kukionyesha kwamba kitabaki hapo hapo. Hapana, kwa namna soka letu la Bongo kwa leo niseme tu kajitahidi.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Nachopenda kuweza kuwaambia ni kwamba huu ni mpira. Huu ni mpira, ukiona za mwenzako zimetiwa maji, yuko ananyolewa, wewe zako unaziandaa. Umeona? Kwa hiyo wao walipoona kwamba sisi kwa Mkapa tumepata goli moja na yuko nyumbani hapa Dar es Salaam, basi walipaswa kujiandaa zaidi kwamba tunatoka Simba leo kapata goli moja na EF kachezeje? Kacheza kwa kupaki basi ama ana uwezo wa kulinda vile, walipaswa wajiandae. Kwa mimi cha kuambia washabiki wa Yanga ni kwamba wajipange, Wasimlaumu mwalimu, wasilaumu wachezaji. Huu ni mpira. Tuendelee kushikamana katika soka letu kulipeleka mbele.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.